Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya caption ambayo leo kwa mara ya kwanza kabisa Aunty Ezekiel kaweza kumwandikia hasimu wake, mgomvi wake, adui yake ambaye ni Shamsa Ford.
Okay.
Baada ya kumtukana siku nyingi, baada ya kuonekana anazungumza maneno mengi Aunty Ezekiel kwenye media. Najua na kama leo tena alikuwa pale Wasafi, amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na yeye why anamdisi kila siku, anamdisi kila siku, anamdisi kila siku Aunty Ezekiel.
Alikuwa Wasafi. Okay. Aunty Ezekiel kabisa.
Unajua zile anasema bwana ako kabwana hakufai na nini, nilikuona na akili kumbe mandazi na sifa ndazi. Nadhani tumekwisha kukushambulia kwamba ndazi unaweza ukakuta ni kubwa kweli kweli, lakini
Lakini lipo empty kwa ndani, unakuta hewa kabisa.
ukibonyeza mle ndani ni hewa tu. Kwa huyu Shamsa anamchafua sana mwenzie, na tujui tatizo nini, ugomvi wao wa unajua kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema labda Kusa aishawahi kumfuata Shamsa kumtongoza.
Mwenzie na hatujui tatizo ni nini, ni kwa nini anatia huko, yani Shamsa au Shamsa ndio shamfuata Kusa au Kusa shamfuata Shamsa.
Hapo yote mawili yanawezekana.
Okay.
Labda Kusa alishagawahi kwenda kwa Shamsa wakawa katika mahusiano, baadaye wakaja wakaachana, au Shamsa alishaga mtaka Kusa lakini Kusa akazingua.
Wakaachana. Kwa ndo hivyo, inawezekana ni sababu kubwa sana, kwa sababu nikuona sana una akili, kumbe ni nini? Kwa hiyo je, yule suppose kwanza nikamwambia unamvua mwenzako nguo, manake yule Kusa atamchukuliaje na nili?
Atumchukuliaje Aunty Ezekiel?
Atamchukuliaje Aunty Ezekiel? Na Aunty Ezekiel jinsi kati aweza kuposti ile caption ya kwamba jamani nimeachwa tena, sijui nini nini, mapenzi haya bana nimeachwa tena. Kwa manake wewe enda kwa sababu ya kile kitu ambacho alikiongea Shamsa kimefanya Kusa mwache Aunty Ezekiel kama wameachana, lakini kwa sababu alisema mapenzi haya bana nimeachwa tena.
Lakini bado wako pamoja bwana.
Au yule sponsor yule ndo anaweza kuwa tena kaachwa, no, mtu akawa anamwezesha anampa chochote na wewe umetibua siri.
Labda ameachwa na sponsor.
Je, hiyo mimba ni ya Kusa au ni ya sponsor? Kwa maana yake yule anapata mshtuko fulani, kumbe tupo wengi, mwanamke anapiga chini. Kwa inakuwa so fresh, unamvua mwenzako nguo.
Yeah. So Aunty Ezekiel bwana, baada ya kuposti huo ujumbe, naona Shamsa Ford naye kaja kujibu. Huyu mama anapenda battle.
Sana huyu bana, watafikishana mbali sana. Watafikishana mbali sana.
Anapenda battle sana, alafu majibu yake ni yale ya kukera.
Yale ya kukera.
Na lila ni
Unajua kuwakera. Haji Manara.
Haji Manara anasema napenda kuwakera.
Sasa hapo unajua sio vizuri.
So huyu Shamsa Ford anapenda kumkero.
Anapenda kumkera mwenzie. Hapo kwa ni marafiki.
Kumkera mwenzie. Yeah, sijui kwa nini bwana. Wacha tukusomee kitu ambacho kakiandika Shamsa kwenye akaunti yake ya Aunty Ezekiel baada ya kumposti Shamsa na kusema kwamba anayekuheshimu mheshimu pia, na sitaki kuongea sana na kuheshimu Shamsa. Naomba tuheshimiane. Wewe sio msemaji wa familia yangu wala hayakuhusu familia yangu. Mbwa wewe, ya kwako mangapi? Au unafanyia gizani unahisi watu hawaoni nini? Akasema sitaki, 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 sitaki.
Sitaki.
Shamsa Ford akaja akamwambia kwamba asante Aunty Ezekiel shoga yangu kwa kunitangazia madira yangu, ukweli unauma mwalimu mkuu. Akasema kwamba akasikilize kinyago cha Mpapule.
Da.
Anasema kasikilize kinyago ndo nani huyo?
Champapule. Ukweli unauma. Sielewa ni nini?
Ukweli unauma mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu. Kwa mwalimu mkuu ni mwalimu, yani yeye anamuita mwalimu mkuu kwa anachukua vijana.
Aunty Ezekiel.
Yani ndo anaongoza, ni mwalimu wao. Yani yeye sawa, unaenda umemuuliza swali kwamba wewe sawa na wewe mbona ulikuwa na labda ulikuwa na kijana kadogo, mbona mwenzako na amekuwa hivi afu na unamwandama?
Akasema yule
Yule ni mwalimu mkuu, kuna walimu na mwalimu mkuu na second master. Sasa mimi ni mwalimu wa kawaida, yeye yule mwalimu mkuu anaongoza manake.
Hiyo ni tafasiri, hiyo tafasiri ni yako
Hiyo ni ya kwangu. Ila ni kwa nini na mambo nimeangalia kwa nini amuite mwalimu mkuu?
kutokana na uchunguzi wa mambo.
Kwa ni mwalimu mkuu katika engo ipi? Na tunafahamu Aunty Ezekiel sio mwalimu. Sasa huenda ni mwalimu mkuu kwa kuchukua vitoto vidogo vidogo ambao ile jina akapewa na Shamsa rafiki yake. Umeona? Hatujui ni kwa nini anamuita mwalimu mkuu, lakini tunahisi inawezekana ndio hivyo.
Hatujui.
Ndio sababu ya kumuita mwalimu mkuu. Lakini kwa nini anamfanyia hivyo?
Kama mwalimu mkuu kwamba anaongoza, anasema ukweli unauma
Anaongoza. Kweli unauma, ukweli unauma mwalimu mkuu.
mwalimu.
Unaona? Kwa kwamba kasikilize kipumpule chako. Kinini?
Anasema kasikiliza, anasema kwamba kasikiliza kinyago, kama kasikiliza kinyago cha Mpampule.
Pampule si ni kinini hicho?
Ezekiel Shamsa jamani anakera.
Shamsa anajua kumukero.
Anajua kuwakera watu wa nani.
Sasa vipi unajua nini hapa hivi?
Hii vita itaisha leo.
Hapa itakuja pigwe ngumi.
Hizi ni ngumi live. Nitakuwa siku hizi unajua mnakata tu kibali, mnaingia ulingoni, hata zinafunguliwa za ukweli. Alafu unakuja unaona sasa inakuwaje mwisho wa siku.
Pigwa na ngumi.
Sio vizuri, unajua ndio maana anafika tu mtu.
Hivi kwa mfano sasa kaingia ulingoni Shamsa na Anti. Wewe unahisi nani atapigwa?
Sijajua hapo kwa kweli, unajua watu wote hao unajua hata unajua Mwalimu Kunuma ashawahi kusema kwamba unajua mtu mfupi huwa anapigana kwa kuamini kwamba anadharauliwa na mtu mrefu.
Anti ni mfupi unajua. Shamsa Ford kidogo ni mrefu kidogo kumzidi.
Kwa mtu mfupi anajitutumua apigane kwa bidii ili aweze kushinda. Kwa hiyo lakini wote ni wanawake, huwezi kujua nani anaweza kashinda, lakini huwezi kufanya. Zaidi hapa hatutaki si ugomvi ufike kule.
Tunatabiria mbali.
Lakini kama issue zikiendelea hivyo, kuna watu wana roho ndogo sana.
Yeah.
Achana na roho ndogo ya mtu, kuna wale watu ambao wanakuja kujaza upepo. Hivi wewe umemkosea nini huyu eh? Hivi anti unashindwa kwenda hata kumwadhibu, unashindwa kumpeleka mahakamani. Hivi yaani mtu mpaka atakaa anakuongeka mitandao hivyo.
Wanampiga upepo.
Anajaza upepo pale, anajaza upepo na yeye anajaa, kifua kinajaa hivi. Anataka kulipuka, anamfuata kule Shamsa alipo. Kwa nafika kule anatokea kutokea ngumi ngumi, unasikia wameumizana, kwa sio fresh. Kama mtu hajakosea, hawana bifu lolote, alafu nafikia unaanza kumwongea mwenzako hivyo, mara si imekuaje?
Au ni bongo movie, kwa vile ni bongo movie unakuta
Unatuigizia. Unajua mpaka hatua mwanza kupostiana, wanafanyeje? Ila huenda kwa sababu amekosa sehemu ya kwenda comment, anabidi amposti kama yeye na akaandika ujumbe, sitaki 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 uende kunifuatia maisha yangu. Wewe sio msemaji wa familia yangu, naomba uniache.
Aisee, mpaka mtu kuja kusema kwamba wewe sio msemaji wa familia yangu, maana yake wewe unavuka mipaka. Maana yake kwamba wewe unajua ya Aunty Ezekiel.
Amevuka mipaka. Kuna zile siri ambazo anazifahamu za Aunty Ezekiel, kama shoga yake alikuwa rafiki yake. Sasa yeye anaamua kuzianika nje.
Sasa sisi sasa ugomvi hatutaki kuachanisha kwa sababu tunataka tujue mengi ya gizani au ni yapi?
Yale ya giza, kwa sababu hapa yeye anazidi kutoboa ya mwenzake. Ya gizani sasa ambayo anafanya yeye hatuyajui.
Ambao anti yeye anajua.
Aunty Ezekiel anafahamu. Ipo siku mashoga si mashoga yake.
Si mashoga hawa?
Mashoga ni sijani nikafika pale. Ni yeye alikuwa tunasimamisha gari, sasa akatokea yule bwanangu wa zamani, hawajanipiga. Kwa yale ya gizani yakishawekwa hadharani itakuwa ni burudani. Tunajua kumbe nao uko hivi, kumbe nao uko hivi. Acha ndani mpambaneni sasa, je mpigana kupigana sasa mtakuwa. Basi watu wako busy, hata mahakama sisi ziko busy na uchaguzi, hata mkipigana mshtakiwi. Wapigane tu, yani sheria ya sisi imefumba macho kidogo.
Kama sheria iko busy na uchaguzi.
Sheria sisi imefumba, ya sheria sisi imefumba macho naangalia.
Lakini sheria ni msumeno.
Watashtakiwa baada ya uchaguzi, rais akishapita mwingine si nani huko hatujui sisi. Watakuja sasa meza au mahakama ikae sasa na wao walipigana tarehe ngapi, lakini sasa hivi piganeni tu, mtajua baadaye sheria kwamba ina mkono mrefu au mfupi.
Kwa hiyo kama ni ugomvi inabidi uishie huko huko Insta, mpiganie huko huko Insta nini na vitu kama vile.
Wapiga mtandaoni ya na
Kwa hiyo inabidi watu hawa bwana ugomvi wao usije ukafikia katika hali ya uhalisia.
kabisa.
Wakakabana mashati na nini na vitu kama vile.
Na wanawake wana roho ndogo sana, wanaweza kufikia hatua wakakabana mashati kweli.
Weka kwa kweli. Kweli kweli.
Mtu ana hasira zinampanda, anamtafuta alipo, anaenda dukani kwake, ndio inakuwa zile stories za kina Tess na Irene Uwoya kwamba walipigana mara Saudi amefanyaje hapa, anamfuata dukani kwake, wanaanza ugomvi wa hatari.
Pigwa. Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.